Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Moja kati ya wasanii ambao wanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu, kama sio la sita, basi ni huyu mtoto anaitwa Zuchu. Hii spidi ambayo anakuja nayo nimeshindwa kabisa kuelewa ni spidi ya aina gani. Sijui ni spidi ya kawaida, sijui ni velocity, sijui ni acceleration, I don't know, au ni spidi ya mwanga hii. Hii spidi sio ya kawaida, anazidi kufanya maajabu ambayo watu wengi hatukuyategemea. As you know, ukisikia hii sauti jua kabisa kuna kitu kinakuja. Na leo hii sijaja mikono mitupu, nimekuja na data once again kutoka Boomplay. Kuna wasanii wamefikisha total streams milioni 15, kuna wasanii wamefikisha total streams milioni 10. So tumekuja hapa kuwapongeza na kuwapa hongera zao. RAYVANNY alikuwa msanii wa kwanza kwa hapa East Africa kufikisha total streams au kufikisha wasikilizaji milioni 15 kwenye mtandao wa Boomplay. RAYVANNY alikuwa msanii wa kwanza kufikisha idadi hiyo ya streams, na baada ya RAYVANNY, Diamond Platnumz amefuatia. Kama unakumbuka, RAYVANNY Vanny Boy amefikisha siku ya juzi, alafu Diamond Platnumz pia amefikisha. So Diamond Platnumz pia ameingia kwenye zile level za RAYVANNY Vanny Boy, ndio wasanii wawili ambao wamefikisha streams milioni 15 kwenye mtandao wa Boomplay. Makofi kwao tafadhali. Right now ukiangalia Diamond Platnumz ana milioni 15 ndo amefikisha, lakini RAYVANNY ana milioni 15.1. So tayari amekwisha mzidi Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena, licha ya Diamond kumfikia huko Boomplay. Jamani, hapa tunaangalia Boomplay, lakini kuna wasanii wawili pia wamefikisha streams milioni 10 au idadi ya wasikilizaji milioni 10 kwenye mtandao huo wa Boomplay. Pia nao tumekuja hapa kuwapa pongezi. Nao si wengine ni Zuchu pamoja na Harmonize, wote wana streams milioni 10, wamelingana huko Boomplay. Kitu ambacho kimewastajabisha watu wengi ni kwamba Zuchu ana muda mfupi sana kwenye game, lakini amelingana na mtu ambaye ametoka kitambo kidogo, Harmonize. Amelingana na Harmonize idadi ya wasikilizaji huko Boomplay, wote wana wasikilizaji milioni 10. Unaweza kuona jamani, uzuri mchezo au haya mambo bana hayahitaji hasira, haya mambo huwezi ukabisha. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba, sio nikatangulia leo hii, kila siku huwa nasema kwamba always numbers don't lie, yani namba siku zote huwa hazidanganyi. Mtu anaweza kuwadanganya kwa maneno, anaweza kuwadanganya si kwa nini, lakini hizi namba huwa hazidanganyi. Kama unavyoona Zuchu ana milioni 10 hapo juu and Harmonize pia ana milioni 10 hapo juu. So wamelingana huko Boomplay. Dunia sasa hivi inaelekea pazuri, that's why hata idadi ya wasikilizaji ya wasanii wetu kwenye hizi digital platforms inazidi kuongezeka siku hadi siku. Mwanzoni kabisa hakukuwa na msanii ambaye amesikilizwa na watu milioni 15, lakini right now tunaona mwamko umekuwa mkubwa na watu wana stream ngoma za wasanii wetu huko Boomplay, Audiomack, Spotify, iTunes na platforms nyinginezo. So wasanii wetu pia kipato chao kinazidi kuongezeka. Zamani tulikuwa tumezoea tu kuona ni YouTube, ni mwendo wa YouTube, na wasanii wengi wakawa wameikumalia YouTube. Right now naona kuna mwamko pia kwenye hizi platforms nyinginezo, na sisi kama wataalamu wa mambo hatutaangalia YouTube peke yake. That's why siku ya jana nikakuletea data hapa, nikaangalia YouTube, nikaangalia Boomplay, nikaangalia Audiomack pia. Sasa hivi mitandao ambayo ina watumiaji wengi kwa hapa East Africa ni Boomplay pamoja na Audiomack. Wana East Africa wengi wanatumia mtandao hiyo kusikiliza na kudownload pamoja na kununua kazi za wasanii wetu. So Vanny Boy ndo anaongoza huko Boomplay, ana milioni 15.1, anafuata Diamond Platnumz ana milioni 15 plain, anafuata Zuchu pamoja na Harmonize wana milioni 10 kila mmoja. Spidi ya Zuchu sio ya nchi hii. Lakini tukienda huko Audiomack, anayeongoza ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa na total plays milioni 29.8, anafuata Harmonize akiwa na total plays milioni 20.6, then RAYVANNY Vanny Boy ana streams au ana total plays milioni 13.6, alafu Zuchu yeye ana milioni 9.25, kumradhi, ana milioni Tano total plays. So kule Audiomack anaongoza ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz akifuatiwa na Harmonize akiwa na total plays milioni 20. Ila huku Boomplay anaanza RAYVANNY, anakuja Diamond, anakuja Zuchu pamoja na Harmonize, wote wana milioni 20 kila mmoja.
Mistaki tuongee moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi, ila chozi la mnyonge, malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu naogopa dhambi. Nasema mistaki tuongee moyoni na machungu machungu, sijetenda dhambi, ila chozi la mnyonge, malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu bora niambe kambi. Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake, mana sali umeimaliza mzinga, akanifanya taira, suluhisho nimeona kwako hamna, moyo wangu si wa mninga, najitoa. Tunagombana kwa vitu vidogo, kosa si kosa, unageuka mbogo, una dogo wewe, unipendi, unang'ong'a kisogo, punda sendeti bila mago, penda zogo wewe. Kukupenda tena staki, nimegoma, staki kukuona, narudia tena, staki kukuona, nimekoma, bora nihesabu tu kama hasara, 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 roho penzi imekwenda zake, hasara ni hasara ni hasara. Kina cha maji matitu kaniache bila woya jifie, kosa langu nini? Mchana naona ka usiku na chacha, nye maumivu myasikie yasiwakuteni. Kina cha maji matitu kaniacha bila boya jifie, kosa langu nini? Mchana naona ka usiku na chacha, nye maumivu myasikie yasiwakuteni. Na kama albadili
Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hizi takwimu ambazo nimekuletea? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.